Ya wahadhiri wakiwemo wahadhiri wa chuo kikuu cha Laikipia na wafanyakazi walio chini ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU na muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya Kenya KUSU kukaidi agizo la mahakama lililowataka kusitisha mgomo wao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa UASU tawi la Laikipia Paul Orao, wamewataka wahadhiri wote katika vyuo vikuu kushirikiana na kuendelea kushinikiza serikali ili iweze kusikiliza kupitia mgomo, huku wakikaidi kuwa watasisitiza mgomo huu mkataba wa makubaliano ya pamoja mwaka 2021 hadi mwaka 2025 ukitiwa saini.
Been here for the last 2 days now, fighting for something that should have been sorted out in 19, I mean in 2021. Free people are using money to travel to go and plant trees. One day mtu anaenda to too many places. Us getting money to make us come to work is not there.
We have a CBA that is almost coming to end of the circle. We have a CBA of 2013-2017, which was never signed. We have a CBA of 2017-2021, which is ongoing and nothing positive since we gave out our proposals. We have never seen anything moving. The employer, the university as employer, have never followed it up to make us know where these things have reached.
I've been told by Wasonga that we strike until a deal is struck. I was told to tell you that court order, the so-called court order, is immaterial. It was meant for Wasonga and Mukwaya. As our job is to strike. Let's strike.
Na hayo yakijiri huku mgomo wa wahadhiri.